Kitabu cha Nehemia sura ya 3 na ya 4. Ndiyo kanisa la Mungu, karibuni sana. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha tena. Ni siku nyingine Mungu anatupa nafasi kukutana hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba uandae Biblia yako karibu ili tuweze kusoma na kufuatilizia kwa pamoja, ili sote tuendelee kupata ufunuo wa ndani wenye kujenga maisha yetu. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya wakati wa leo ambao Baba unatupa nafasi kuendelea kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu uwepo wako tusimamie, nguvu zako zitusimamie na baraka yako ikae pamoja nasi, ili Mungu kupitia neno hili sote tuendelee kujengwa na kuimarishwa, tuendelee kufanywa upya na tuendelee kusimama imara katika neno. Kama neno lako linavyosema, yote yatapita ila neno la Mungu litasimama. Nasi tukaendelee kusimama daima katika jina la Yesu, tuseme amen. Watu wa Mungu, leo tunaendelea mbele na kitabu hiki cha Nehemia ambapo tutasoma sura ya 3 na ya 4. Katika sura ya 3 ya kitabu hiki tutaangalia juu ya ujenzi upya wa kuta za Yerusalemu, na katika sura ya 4 tutapata nafasi ya kuangalia kwa habari ya maadui wa Wayahudi wanajaribu kuzuia kazi. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tukaanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Nehemia sura ya 3 na ya 4.
Mlango wa 3. Ndipo akaondoka Eliashibu kuhani mkuu pamoja na nduguze makuhani, wakalijenga lango la kondoo, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake, mpaka mnara wa Hamea wakalitakasa, mpaka mnara wa Hananeli. Na baada yao wakajenga watu wa Yeriko. Na baada yao akajenga Zakuri mwana wa Imri. Na lango la samaki wakalijenga wana wa Senaa, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake na vyumba vyake na makomeo yake. Na baada yao akafanyiza Meremothi mwana wa Uria mwana wa Hakosi. Na baada yao akafanyiza Meshulamu mwana wa Berekia mwana wa Meshezabeli. Na baada yao akafanyiza Sadoki mwana wa Baana. Na baada yao wakafanyiza Watekoi, lakini wakuu wao hawakutia shingo zao kazini mwa bwana wao. Na lango la kale wakalifanyiza Yoyada mwana wa Pasea na Meshulamu mwana wa Besodea, wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake. Na baada yao wakafanyiza Melatia Mgibeoni na Yadoni Mmeronothi, watu wa Gibeoni na wa Mispa, raia wa kiti cha enzi cha liwali wa ng'ambo ya mto. Na baada yao akafanyiza Uzieli mwana wa Harhaya, mmoja wa mafundi wa dhahabu. Na baada yake akafanyiza Hanania mmoja wa mafundi wa manukato, nao wakaujenga Yerusalemu buruji mpaka ule ukuta mpana. Na baada yao akafanyiza Refaya mwana wa Huri, akida wa nusu ya Yerusalemu. Na baada yao akafanyiza Yedaya mwana wa Harumafu kuielekea nyumba yake. Na baada yake akafanyiza Hatushi mwana wa Hashabnea, Malkia mwana wa Harimu na Hashubu mwana wa Pahath-Moabu wakafanyiza sehemu nyingine na mnara wa Tanuu. Na baada yake akafanyiza Shalumu mwana wa Haloheshi, akida wa nusu ya Yerusalemu, yeye na binti zake. Lango la bondeni wakalifanyiza Hanuni, nao wakao Zanoa, wakalijenga, wakaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake, na huo ukuta wa dhiraa 1000 mpaka lango la Jaa. Na lango la Jaa akalifanyiza Malkia mwana wa Rekabu, akida wa mtaa wa Beth Hakeremu, akalijenga, akaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake. Na lango la chemchemi akalifanyiza Shalumu mwana wa Kolhoze, akida wa mtaa wa Mispa, akalijenga na kulifunika, akaisimamisha milango yake na vyuma vyake na makomeo yake. Na huo ukuu wa birika la Shiloa karibu na bustani ya mfalme, mpaka madaraja yashukayo kutoka mji wa Daudi. Baada yake akafanyiza Nehemia mwana wa Azbuki, akida wa nusu ya mtaa wa Bethsuri, mpaka mahali paelekeapo makaburi ya Daudi, na mpaka birika lililofanyizwa na mpaka nyumba ya mashujaa. Baada yake wakafanyiza Walawi Rehumi mwana wa Bani. Baada yake akafanyiza Hashabia akida wa nusu ya mtaa wa Keila kwa mtaa wake. Baada yake wakafanyiza ndugu zao Binui mwana wa Henadadi akida wa nusu ya mtaa wa Keila. Na baada yake akafanyiza Ezeri mwana wa Yeshua akida wa Mispa sehemu nyingine, kupelekea penye kupanda kwa ghala ya silaha ukuta ugeukapo. Baada yake Baruki mwana wa Zakai akafanyiza kwa bidii sehemu nyingine, toka ugeukapo ukuta mpaka mlango wa nyumba ya Eliashibu kuhani mkuu. Baada yake akafanyiza Meremothi mwana wa Uria mwana wa Hakosi sehemu nyingine, toka mlango wa nyumba ya Eliashibu mpaka mwisho wa nyumba ya Eliashibu. Na baada yake wakafanyiza makuhani watu wa uwandani. Baada yao wakafanyiza Benyamini na Hashubu kuielekea nyumba yao. Baada yao akafanyiza Azaria mwana wa Maaseya mwana wa Anania kando ya nyumba yake. Baada yake akafanyiza Binui mwana wa Henadadi sehemu nyingine, toka nyumba ya Azaria mpaka ugeukapo ukuu na mpaka pembeni. Baada yake akafanyiza Palali mwana wa Uzai kuelekea ugeukapo ukuta, nao mnara utokezao penye nyumba ya juu ya kifalme iliyopo karibu na uwanda wa walinzi. Baada yake akafanyiza Pedaya mwana wa Paroshi. Basi Wanethini hukaa Ofeli mpaka mahali paelekeapo lango la maji kukabili mashariki, nao mnara utokezao. Baada yake wakafanyiza Watekoi sehemu nyingine kuuelekea mnara mkubwa utokezao na mpaka ukuta wa Ofeli. Juu ya lango la farasi wakafanyiza makuhani, kila mtu kuielekea nyumba yake. Baada yao akafanyiza Sadoki mwana wa Imeri kuielekea nyumba yake. Na baada yake akafanyiza Shemaya mwana wa Shekania mlinzi wa lango la mashariki. Baada yake wakafanyiza Hanania mwana wa Shelemia na Hanuni mwana wa sita wa Salafu sehemu nyingine. Baada yake akafanyiza Meshulamu mwana wa Berekia sehemu nyingine kuelekea chumba chake. Baada yake akafanyiza Malkia mmoja wa mafundi wa dhahabu mpaka nyumba ya Wanethini na ya wafanyabiashara kulielekea lango la gereza na mpaka chumba cha juu cha pembeni. Na katika chumba cha juu cha pembeni na lango la kondoo wakafanyiza mafundi wa dhahabu na wafanya biashara. Mlango wa 4. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, ee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Wala usiusitiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukajenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea, na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika, na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta. Na adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona, hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo.
Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia. Basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi, kwa kadiri ya jamaa zao, nikaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari, na ya kuwa Mungu amelithibitisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawa tokea wakati huo, nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na darii, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. Watu wale waliojenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Nao wajenzi, kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake, ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi. Nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzake. Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu, enendeni huko mkatujie, Mungu wetu atatupigania. Hivyo tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao waliishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zikatokea. Kadhalika wakati ule ule nikawaambia watu, kila mtu na akae ndani ya Yerusalemu pamoja na mtumishi wake, wapate kuwa walinzi wetu wakati wa usiku na kufanya kazi wakati wa mchana. Basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata hatukuvua nguo zetu hata mmoja. Kila mtu alikwenda kuteka maji akichukua silaha yake.